Damu ya Yesu yatufundisha kumcha Bwana wetu Yesu kila siku na kushughulika na uovu. Wapendwa, tuepuke dhambi, tumfuate Yesu. Dhambi huondoa baraka na rehema zake Mungu. Dhambi ni uasi, kukosana na Mungu. Lakini damu ya Yesu yakaa malangoni na kuleta ukombozi wa ulimwengu. Uovu ni dhambi inayohusu ibada. Uovu huingia damuni na kuleta mateso. Uovu ni dhambi inayopiga vizazi, lakini damu ya Yesu yakaa malangoni na kuleta ukombozi wa ulimwengu. Kwa damu yake
Tupata uzima, mwili na damu yake, mwili na damu yake. Kwa damu ya Yesu, okolewa, tupata uzima, mwili na damu yake, ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, tuokolewa, tupata uzima, mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hey! Mwili na damu ya Yesu, mwili na damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mwili na damu yake, mwili na damu yake Yesu. Damu ya Yesu, tuokolewe. Mwili na damu ya Yesu, mwili na damu ya Yesu. Imba tena. Mwili na damu ya Yesu ni kumbukumbu. Damu ya Yesu, tuokolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya!
Kwa neema na pendo
Ameniweka huru, si ustahili wangu,
si haki. Oh, ni Yesu
Yesu Bwana wangu, ameniweka huru, Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema ni Yesu kwa neema Kwa moyo,
Kwa moyo wa Baba ameniweka huru, si kwa sababu zangu, wangu, Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru, Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
si kwa uchuzi Ni Yesu, kwa neema ni Yesu, kwa neema Haya, kwa utakaso wake
Utakaso wake amesamehe yote, amefuta madeni na dhambi na ujinga.
amefuta na dhambi Ni Yesu,
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema ni Yesu, ni Yesu,
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema Kwa damu,
Kwa damu ya thamani amelipia yote, na vyeti vya madai amepasua vyote.
na vyeti amepasua Ni Yesu,
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema ni Yesu, ni Yesu,
Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka
kwa neema. Haleluya, haleluya. Kwa ukubali wake
Kwa ukubali wake amekubali wenye mizigo wote huwapumzisha.
wenye mizigo wote huwapumzisha. Ni Yesu,
Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema Ni Yesu, ni Yesu,
Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ijapo
Ijapo dhambi zetu nyekundu kama damu, kwa damu takatifu na iwe kama pamba.
nyekundu oh, na iwe kama pamba. Ni Yesu, kwa neema Ni Yesu, kwa neema, kwa neema, kwa neema na pendo amejitoa kwangu, mimi na nyumba yangu tunajitoa Ni Yesu,
Yesu Bwana wangu, ameniweka huru. Yesu Bwana wangu, ameniweka kwake. Ni Yesu Bwana wangu, ameniweka huru.
kwa neema Ni Yesu, ni Yesu, Kwa neema.
Yesu Bwana wangu, ameniweka
Inua mikono juu, mpigie Yesu makofi yetu. Sha sha sha, ongeza vigelegele kwa ajili ya Bwana. Inua zaidi ya kichwa chako, mpigie Yesu makofi ya sifa. Sha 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 sha, haleluya. Kwa neema, Hili
Sikustahili wangu, si haki na uzi wangu, kwa neema na pendo ameniweka huru.
si kwa ujuzi wangu, kwa neema na pendo ameniweka huru. Sikustahili mimi.
Si ustahili wangu, si haki na matendo, ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Oh, ni Yesu kwa neema, ni Yesu, ni Yesu kwa neema, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru. Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Oh, kwa neema, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Oh, kwa neema, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Oh, kwa neema, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu Bwana wangu ameniweka huru.
Oh, kwa neema. Haleluya.
Keti tafadhali. Mpe Yesu makofi ya heshima, makofi ya ibada, makofi ya shukrani. Great. Hallelujah. Naomba ni share hii message kuhusu ndoa. And nafikiri niliongea sana Jumapili iliyopita. Naongea kidogo, sio sana. Kitu cha kwanza, mimi na nyinyi tofauti na wengi. Sasa tunajua ndoa much as iko ndani ya convenience ya maisha ya kila mwanandoa, lakini mimi na nyinyi sasa tunajua ndoa sio ya kwetu, sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Na sio lazima tuwe tulikuwa tunajua hivyo just naturally, not necessarily. Lakini kwa waliokuwepo Jumapili iliyopita na ile nyingine, it needs to be an eye opener kwamba ndoa kumbe nimerithishwa tu, something that is actually biblical, kwamba mali mtu atarithishwa na baba, lakini mke, mume, si ndio inayoleta ndoa? Basi mke mtu anapewa na Bwana. Bwana hawezi kukupa mke ambayo akishakupa next morning hana interest naye. As long as mke unapewa na Bwana, atabaki na kudumu kuwa mali ya Bwana. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba kanisa la Mungu duniani ndiyo representation ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko duniani tu kama kanisa lipo. Mahali hakuna kabisa kanisa, hapo hakuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Na kanisa linaanza na ndoa. Imagine kama mpiga kura, kura inayompa Mungu kutawala mahali anaitwa kanisa, na kanisa linaanza na ndoa. Ndoa inaweza kawa kitu cha kawaida tena mbele za Mungu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, stewardship. Ni katika kanisa pekee concept ya uwakili inaishi. Uwakili ni nini? Uwakili kwa maelezo yangu ni ile hali ambayo kwayo mtoaji anafuatilia, anajali, anafurahia, au kinyume cha kufurahia, anachukizwa na mpokeaji pale ambapo mpokeaji anashindwa kuthamini alichopokea.
kutoka kwa mtoaji. Ukipewa kitu uwe wakili mwema, ukitunze, ukijali, ukithamini. Na hiyo hisia iliyo ndani mwetu ndiyo kawaida ya moyo wa Mungu. Akikupa kitu anataka accountability siku inayofuata. Inaeleweka? Kwa hiyo kama kuna mahali Mungu yuko concerned na hiyo feeling ya stewardship, kwamba like hawa watu wanajali kweli ninachowapa, nilichowapa, ni kwenye aspect ya ndoa. Kwa nini? Mambo ya msingi kwanza. Ndoa ni kitu cha msingi, ndio mengine yafuate. Jambo la nne, siku ndoa inafungwa, mchungaji anasema ndoa hii inafungwa na Mungu, sisi ni mashahidi. Mchungaji anaposema sisi, inamaanisha yeye mwenyewe, baba wa bwana harusi na bibi harusi, mama wa bwana harusi na bibi harusi, mashahidi, every single person available ni watu wa kuombea. Kuombea na kushauri. Umeona? Sisi ni watu wa kuombea na kushauri. Hivi kwenye kuombea na kushauri, according to hiyo logical order, kipi kinatangulia? Kushauri au kuombea? Ambayo inamaanisha ushauri unaotakiwa kuupeleka kwa unayemshauri lazima utoke kwenye maombi. That is the mantiki. Unaomba kwanza ili hicho cha kushauri ufunuliwe kwenye hayo maombi, ambayo inamaanisha hakuna bingwa anayejua majibu yote kuhusu ndoa, hayupo isipokuwa mmoja. Na how to come into contact with huyo ni kupitia maombi. That being the case, si matarajio ya Mungu mimi kuwa mtawala wa ndoa ya mtoto wangu, si matarajio ya Mungu, ila Mungu kuwa mtawala wa ndoa ya watoto wangu. Imeeleweka nilichosema? You see, people understand this. Hakuna siku Mungu anashiriki utukufu wake na mtu. Kwa hiyo hapa nashauri kabla ya kuomba, wazazi, watoto wakishaoana, watoto wawili wanakuwa kwako kabisa bila kupungua kitu. Kama wa kwako ni wa kike na yule wa kiume sasa anakuwa wa kwako. Sasa unakuwa na watoto wawili kupitia yule mmoja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jamani, watoto hata waliotoka kwenye tumbo moja wana tabia tofauti tofauti. Sembuse mtoto wa watu aliyezaliwa na kulelewa kwenye context tofauti, lazima maisha yake na maisha ya mtoto wako au na maisha ya kwako nyumbani kwako yatakuwa tofauti. Usitake huyu mtoto wa watu awe kama wewe unavyotaka hapo kwenu, kwa sababu kwenu na kwao ni tofauti. Kinachotakiwa ni hawa wawili watengeneze aina ya maisha yanayoitwa ya kwao wao wawili. Lakini nyinyi wazazi, ndugu, jamaa, kanisa, vijana wanapooana lazima muwe na wajibu wa kuwaombea na kuwashauri, kuwaombea na kuwashauri, kuwaombea na kuwashauri. Mtu anayeombea na kushauri hana upande. There is an impartiality. Huwezi kuwa na upande wako mle ndani. Inaeleweka? Kwa sababu wale watoto wawili wote wanakuwa kwako. Sasa fikiria, anaolewa mtoto wa kiume, anaoa mtoto wa kiume, anaolewa mtoto wa kike.
Alafu huyu mtoto wa kiume wazazi wake wanabaki kuwa wazazi wake, na wazazi wa mtoto wa kike sio wazazi wake. And likewise, upande huu mtoto wao wa kike anabaki kuwa mtoto wao wa kike, lakini huyu wa kiume anakuwa a stranger. Lakini kibaya zaidi, hawa wazazi wa upande huu na hawa upande huu hawaji kwenye eye level, yani hawawi kitu kimoja. Kila mmoja ameshikilia upande wake, upande wa mtoto wake. Hawa wazazi wataua hii ndoa na Mungu atawajibisha kwa hii ndoa. Watoto wakishaoana ni lazima wazazi wa pande mbili wawe timu moja, na hakuna anayesema mtoto wangu. Wakiongea wanasema watoto wetu, kwa sababu wote wawili sasa ni wa kwao. And more so, wakishawaletea na wajukuu, ina maana you have a blood that you cannot divorce. Nimeeleweka hapo? Jambo la mwisho nimesema hii ni taarifa. Mungu alisema na moyo wangu, nimesema ndoa ikiyumba, ndugu wasiwemo humu ndani, ndugu wasiwemo katika kuiyumbisha. Ikiyumba ijiyumbie yenyewe. Unaenda kwa ndugu zako kumshtaki mke wako, it's wrong, very wrong. You don't go and beshame your wife to your relatives. Bora uende kwa ndugu zake kuliko kwa ndugu zako, kwa sababu ndugu zake ni wa kwao, ni kwao. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, sio wachache, wote, sio baadhi, wote. Hakuna a perfect marriage. Hakuna mtu ana ndoa takatifu kamilifu kiasi kwamba ana haki ya kuhukumu ndoa zingine. Yaani kwa habari ya ndoa kuna mambo haya mawili: kuombea, kushauri. Tena ushauri wa hekima, busara, upole, mipaka. Jambo la tano la mwisho, structure, mfumo wa maisha uko very ugly. Kwa hiyo wherever you go, kwa sababu ya mfumo wa maisha, baba is somewhat a stranger to his children. Narudia, nasema popote uendapo, ukija kuangalia kwa kina, utagundua kwamba kwa sehemu kubwa kila baba ana nafasi ndogo ya kuwa na watoto wake kuliko mama yao. Kwa hiyo kuna kuwa na bond, kuna kitu kinaitwa bond. Kuna kuwa na ukaribu wa kihisia, wa kimaelewano kati ya mama na watoto. Sijasema ni kitu kibaya, kwa sababu maisha tu, mfumo wa maisha ndio unavyo dictate. Lazima tu iwe hivyo. Problem inakuwa hivi, maisha yanavyosogea, chokochoko zikatokea kati ya mme na mke, siku zinavyokwenda, muhanga wa maisha atakuwa baba. Anakuwa muhanga wa maisha kwa maana ya maelezo haya. Kila deficiency, kila upungufu unaotokea kati ya mimi na mke wangu, hata kama aliyekosa ni yeye, lakini mwenye mabavu ni mimi. Kwa vile mwenye mabavu ni mimi, atakayetoka machozi ni yeye. Na watoto wetu watayaona machozi ya aliyetoka machozi. Na aliyetoka machozi nani? Ni mama, sio mimi. Hata kama aliyekosa ni nani? Ni mama. As that keep happening, ukuta unajengeka kati ya mimi na watoto.
Na wananiona mimi kama tatizo. Na sikiliza vizuri, na ilivyo wa baba si watu wa kujieleza. Sasa nikianza kujieleza kwa watoto wangu ni kama najishusha mno. Lakini mama ataongea na watoto, baba yenu, baba yenu, baba yenu, baba yenu, baba yenu, baba yenu, baba yenu. Mwisho wa siku, hapa kanisani, hapa kwenye haya maisha, una wababa ambao wananing'inia. Nguvu zimeisha, mke bado yuko vizuri, watoto wamekuwa, lakini wakati wanakuwa moyo wao ulishakuwa kinyume na baba yao. Mke hana, watoto hana, nguvu za ujanani hana. Nini? Premature death. Wababa wengi wanakufa kabla ya siku zao. Lakini vitu vinatokea kanisani. Ni kazi ya mama kumuuliza mwanae, je, baba yako umeongea naye lini mara ya mwisho? Ni mama mwambie mwanae, kata simu, mpigie kwanza baba, alafu ndo call back to me. Hiyo isolation inaendelea moja kwa moja. Na kwa sababu inakuja na emotional pain na huna namna ya kujieleza, mifumo ya maisha hairuhusu mwanaume kuwa so minute. Unajieleza eleza vitu vya hisia vya kitoto kitoto, wewe ni mwanaume. Wanaume wanakufa haraka sana na mastroke. Kila mmoja awe mlinzi wa nafsi ya mwenzake. Kwa hiyo mama, stop plucking off the children from their fathers. Acha kung'oa watoto kutoka kwa baba. Badala yake tumia super glue kuhakikisha mtoto na baba yake. Hata kama baba ni mdhaifu yu namna gani, ndo huyo huyo. Iwe ni kazi ya mama kusema la hasha, huyo ni baba, huyo ni babako. Usiseme hivyo, huyo ni babako. Mama ndo asemage hivyo. Sio baba anaenda kwa mtoto anamwambia unajua mimi ni babako. Mama ndo amwambia mtoto unajua huyo ni babako. Sio baba anamwambia mtoto unanijibu hivyo, unajua mimi ni babako. Ah ah. Ah. Wewe ukiona mtoto anamjibu vibaya babake, mama hasemi. Moyoni baba anakuwa anajua huyu mama anajua huyu mtoto kuna mahali amemtoa. Vinginevyo lazima asingekubali mtoto anijibu vibaya. Kwa hiyo itumie kujenga ufalme wa Mungu. Yesu makofi kama umeelewa. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, humu KKKT Kimara kusiwe na ndoa inavunjika. Zinazovunjika zisivunjike tena. Ili mradi haijavunjika isiendelee kuvunjwa. Sikia mvunjaji, Mungu atakuvunja. Acha hii kitu ya KKKT Kimara. Mimi Mungu ameniambia hataki ivunjike. Ninaomba wale wavunjaji wa ndoa waache. Neno hili sio langu. Msivunje hizo ndoa. Mwenyewe mwenye ndoa amesema hataki ndoa ivunjike. Sikieni enyi wavunjaji, muunganishaji amesema hataki wavunjaji wavunje. Enyi wavunjaji, msivunje tena, msiendelee kuvunja. Hapo ilipofikia usisogeze hapo, iache hapo hapo mpaka yeye atakapokuja kuifix. Nimesema mara kadhaa kwamba neno Yesu, Yesu alinifia ni neno la kawaida ndani ya context ya kanisa. Lakini technically mtu kuelezea hiyo dhana kwa mtu ambaye si Mkristo ili aelewe alafu aamini, I think it's something challenging.
Jumapili iliyopita na ile na ile na ile na ile na hii na ijayo nilisema, na saa hii nasema, alafu ijayo nitasema kwamba kiini cha Ukristo kipo kwenye Yesu kufa msalabani. Kama kiini cha Ukristo kipo kwenye Yesu kufa msalabani, lazima kuna kiini cha Yesu kufa msalabani. Nimesemaje kanisa? Kiini cha Ukristo ni Yesu kufa msalabani. Kama kiini cha Ukristo ni Yesu kufa msalabani, lazima kuna kiini cha Yesu kufa msalabani. Na kiini cha Yesu kufa msalabani ni dhambi. Ni nini kanisa? Kanisa lote ni nini? Dhambi. Sasa dhambi ni nini? Kwa tafsiri ya jumla isiyohitaji maneno mengi, dhambi ni uasi. Kuna tofauti kati ya muasi na mkosaji. Muasi na mhalifu ni vitu, these are two, three different concepts. Mtu anaweza akakosa asipoteze haki zake. Mtu anaweza akawa mhalifu asipoteze haki zake. Mtu hawezi kuwa muasi akabaki kuwa na haki zake. Uasi ukiingia, the first thing that come along ni mtu kupoteza nafasi. Jeshi likiasi hawatakaa waitwe jeshi tena. Mwanajeshi akiasi hatakaa aitwe mwanajeshi tena, na hatakaa aitwe raia, ataitwa muasi kama hata nyongwa. Kwa hiyo Biblia inasema dhambi ni uasi. Dhambi si uasi tu, lakini yes, dhambi kama uasi ilipotokea ilitutenga, kwa sababu hapawezi kuwa na uasi pakabaki kuwa na mahusiano. Kwa hiyo dhambi ilipoingia, sikiliza people, dhambi ni uasi. Dhambi ilipoingia, kilichofuata ni uhusiano ulikoma. Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila siku. Dhambi ilipoingia, Adamu akaondolewa bustanini, akapelekwa nje ya nini? Ya bustani. Uhusiano kati ya Mungu na Adamu ukakoma. Na Biblia inasema dhambi ikasimamisha kiambaza. Ni Kiswahili cha zamani kinachomaanisha ukuta, kiambaza cha kati kati ya sisi na Mungu. Nisikilize. Adamu alipotenda dhambi, uhusiano ukavunjika, mashirikiano yakakoma, haki zikapotea. Akaondoshwa na kule bustanini, kwa kuwa asingepoteza haki kama bado yuko bustanini. Kikazaliwa na kitu cha tatu, mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kila dhambi ikiwepo, lazima mtenda dhambi afe. Inaeleweka mpaka hapo kanisa lote? Okay. Kwa hiyo sasa Mungu akajikuta amepoteza a very precious thing, mwanadamu. Kwa sababu kila mwanadamu sasa akawa mwenye dhambi, na mwanadamu kama mwenye dhambi akawa mtu aliyetengwa na uso wa Mungu, lakini akawa maiti inayotembea, just waiting for the time to fall.
Elewa vizuri hii concept. Ikawepo fursa kwamba mtu mmoja asiye na dhambi afe kwa ajili ya watu wote wenye dhambi. Si kila mara, sikiliza, si kila mara unapodaiwa anayekudai anakubali ulipiwe na mtu. Si kila deni unaweza ukalipiwa na mtu. Lakini kama unadaiwa, wewe unadai laki, unamdai mfano, unamdai wewe mchungaji laki. Mimi ni mchungaji mwenzake, nikija nikakwambia chukua laki yako, acha kusumbuana na mchungaji, utakataa? Si unachukua laki yako, wewe shida yako si ilikuwa hela. Kwa hiyo ambaye atakuwa amelipa deni sio mimi, bado ni nani? Mchungaji, kwa sababu anakuwa hadaiwi tena, ila deni amelipiwa. Hela zilikuwa zake, zilikuwa za mimi, na hata sintamdai, nilizitoa kwa hiari yangu ili asiendelee kufanya nini? Kudaiwa. Wala huyo asiendelee kufanya nini? Kudai. Nakuwa nimewahurumia wote. Nimemhurumia anayedaiwa na nimemhurumia anayedai. Unaelewa mpaka hapo? Kwa nini wanadamu wote wakawa wenye dhambi? Kwa sababu kama Adamu mtu wa kwanza ndiye aliyetenda dhambi, mtu wa pili si alitokana na mtu wa kwanza? Kama mtu wa kwanza ametenda dhambi, mtu wa pili kwa kuwa anatokana na mtu wa kwanza na watatu na wa mia, saa hii wote watu bilioni labda 8 kasoro tumetokana na mtu mmoja tu. Anaitwa nani? Kanisa zima jibu, anaitwa nani? Kwa hiyo sisi tunaitwa wana wa Adamu au bin Adam. Kwa hiyo jambo la urithi wa dhambi ni jambo la kinasaba. Ukitufuatilia utaendelea kupanda na kupanda na kupanda mpaka utakapomkuta Hamu. Ukitoka kwa Hamu utamkuta Nuhu, mpaka utamkuta Adamu mwenyewe. Ni jambo la kiurithishano kiroho, kwamba vya kiroho vyote vya baba vinarithiwa na mtoto wake, na mtoto atarithisha. Paulo anaposema ni nani ataniokoa na mwili wa dhambi, anasema ninachotaka kufanya sifanyi, nisichotaka nafanya. Anasema kinachonisumbua ni sheria ya dhambi. Siku nawafundisha nikawaambia ni swali la kujiuliza. Paulo ni wa juzi, Adamu ni wa miaka 4000 iliyopita kabla ya Paulo. Wao wawili walikutana wapi? Waka intoxicate each other. Lakini tulipoangalia definition of what is a DNA, anasema ni mfumo ambao kwao mtoto anarithi tabia, anarithi magonjwa, anarithi sijui a lot. Ni jambo la urithishano. Katika hiyo mtoto anarithi, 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 kimojawapo kinachorithiwa ni dhambi. Nikamwambia ndio maana kuna familia inajulikana ina dhambi fulani. Familia hii wana shida hii, familia hii wana shida. Zamani kijana anapopeleka binti, wazee wanakaa kuichambua familia ili kuona inajulikana kwa shida ipi. Kuna familia wazinzi, kuna familia wezi, kuna familia washirikina, kuna familia, na unakuta wote ni wapagani, lakini bado wanachambuana. Ukija upande wa pili, unakuja magonjwa ya kurithi. Hawa wanapumu, hawa wanapataga ugonjwa wa kichaa, hawa wanakufaga wakizaa mtoto wa kwanza, hawa. Kwa hiyo unakuta wazee wanakaa wanakataa, hata kama binti ana sura nzuri. Walichokuwa wanaangalia ni urithi maalum na rasmi Ulioko kwenye hiyo familia. Huyu kijana aliyesimama mbele yetu hana shida. Nyumbani kwao. Nyumbani kwao kuna hiki. Nyumbani kwao wapi? Kwenye damu ya kwao. Kwa hiyo sasa wanadamu wote tukawa tumerithi dhambi, tukarithi dhambi ya baba yetu Adamu. Na saa hiyo Adamu hayupo. Na sisi sio wawili wala watatu, tuko bilioni 8, lakini wote tuna dhambi ya yeye. Na dhambi kisha kuwepo, kuna mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza, mtu anapoteza nafasi na haki zake zote. Kitu cha pili, mtu lazima afe. Kitu cha tatu, mtu anapoteza uhusiano na Mungu. Mambo mangapi? Jambo la pili nalokumbushia, ndipo ikawepo nafasi ya mtu mmoja kufa kwa ajili ya watu bilioni 8. Lakini huyu mtu mmoja asiwe na dhambi. Huyu mtu mmoja asiwe na dhambi. Ila mfumo ulikuwa unaruhusu mmoja asiye na dhambi, mmoja asiye na dhambi afe kwa ajili ya bilioni 8 wenye dhambi, kama utapata mmoja asiye na dhambi. That was it. Trick. Hallelujah. Kwa hiyo kulikuwa na mtu mmoja asiye na dhambi? Hapana, hakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu wote wanatokana na Adamu. Kwa hiyo wote wana dhambi waliorithi kwa baba yao Adamu. Inaeleweka mpaka hapo? Ndiposa. This is where Christianity radiates from. This is the concept that the world does not understand. Na hata ufundisheje watu, hapa ndipo shetani anakamataga ufahamu wa watu, hawaelewi kitu. Yesu ni Mungu. Mungu wa Kristo ni mmoja katika nafsi tatu. Nasema Mungu wa Kristo ni mmoja katika nafsi tatu. Ni kama mtu ni mmoja lakini katika three entities. Kwa hiyo mwanadamu, mastai, ukisema mastai, mastai ni roho. Ameumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Huyo ni nani? Mastai. Mastai sio mwili, mastai sio nafsi, mastai ni roho. Mungu ni roho. Mastai na Mungu ni kitu hichi kimoja. Because they are all a spirit. Biblia inaposema alituumba kwa sura na mfano wake, sio kwa huu mfano wa nje, ni kule ndani. Kule ndani sisi na yeye, we are of the same substance. Sisi na yeye ni kitu kimoja. Kwa hiyo mastai ni nini? Sasa huyu mastai ana nafsi. Nafsi ya mastai inabeba hisia, inabeba maarifa, inabeba ufahamu, inabeba ujuzi, inabeba intuition. What is an intuition in Swahili? Come on, man. Hisia ni emotions. Utashi ni kuna dhamiri, kuna utashi. Intuition ni ule uwezo wa kujua vitu kabla hujaviona. Vyote vile havipo katika mastai kama roho, vipo katika nafsi ya mastai. Ndio maana nafsi ikipigwa, mastai anaonekana bado ni mtu, lakini anaweza akawa zezeta au msukule. Ila ubongo haujatolewa, ubongo bado upo. Kilichoshambuliwa ni nini? Nafsi, kwa kuwa ndio inayobeba ufahamu. Intellect, intellectuality is in the soul, not in the brain. Ndio maana kuna watu wanatumia nguvu za kichawi kufanya destiny switching. Destiny switching maana yake nini? Mtoto anayekuwa wa kwanza darasani anaweza akachezewa mchezo akawa wa mwisho na wa mwisho akawa wa kwanza, kwa sababu mchezo unaofanyika ni katika nafsi, sio katika brain. Brain iko vile intact. You understand? Kwa hiyo hayo yote Yapo kwenye nafsi. Lakini huyu Mastai pamoja na nafsi yake wanaishi katika mwili. Lakini hawa sio watu watatu. Huyu ni mtu huyu. Na Mungu wa Kristo ni hivyo hivyo. Yuko katika nafsi tatu: Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini mtu huyu mmoja. Ikawepo fursa ya mwanadamu mmoja afe kwa ajili ya bilioni 8, ila asiwe na dhambi. Hayupo, kwa sababu wote wanatokana na Adamu. Ndipo Mungu, kumbuka, Mastai ni roho, Mastai sio nafsi. Lakini Mastai na nafsi yake ni kitu hichi kimoja. Nafsi ya pili ya Mungu akaitwa mwana wa Mungu. Kwa nini anaitwa mwana wa Mungu? Kwa sababu hawa bilioni 8 wanaitwa wana wa Adamu, na huyu hawezi kuitwa mwana wa nani? Akaitwa mwana wa nani? Huyu ni nafsi ya Mungu tu. Conceptually, ideally, Mungu katika nafsi zake tatu, huyu ni nafsi ya pili. Ni nafsi ya, lakini ni lazima kuwe na specificity kwenye description na definition. Hawa ni wana wa Adamu, ila huyu ni mwana wa Mungu. Yesu anapotoka mbinguni kama nafsi ya Mungu, anakuja duniani kama mwana wa hey! Mwana wa nani? Sio Adamu, mwana wa Mungu. Alipoingia kwenye tumbo la Mariamu, akajipatia mwili, akaja duniani, akaoperate duniani kama mwanadamu, kwa sababu wa kukomboa wanadamu bilioni 8 lazima awe mwanadamu. Ndipo ukisoma Biblia, Yesu anajitambulisha kama mwana wa Adamu. Hata asemi mwanadamu, anasema mwana wa Adamu. Mwana. Kwa nini mara hii anasema mwana wa Adamu? Kwa sababu ni lazima awe mwanadamu ili atukomboe wanadamu. Kukombolewa na Yesu maana yake nini? Maana yake ni hii hapa. Ile mauti, hey, ile mauti iliyokuwa nife alikufa yeye. Lakini kule kutengana tulikotengana na Mungu alikuondoa yeye. Ndio maana msalabani Yesu analia anasema, Baba, mbona umeniacha? Ina maana wametengana na nani? Na Mungu. Kwa nini asiachwe wakati amebeba dhambi? Na tabia ya dhambi ni kutenganisha mtu na Mungu. You understand? Jambo la tatu, ndipo Biblia inasema tukikaribie kiti cha neema na rehema, tupate neema na rehema. Niliongea sana wiki iliyopita. Nini kinatokea sasa? Sasa kwa kuwa Yesu amekufa, Yesu amefufuka, inamaanisha wokovu upo, ukombozi upo, upatanisho upo. Lakini vyote hivyo havipo kama hewa. Ukizaliwa tu hewa iko kila mahali, unaipumua tu. Wokovu hauko namna hiyo. Mara hii ni lazima ukisogelee kiti cha neema ili upewe neema baada ya kurehemiwa, kwamba sasa ukishakiendea hichi kiti, kinachotokea ni kwamba ile haki ya kuishi inakuwa conferred, unavalishwa, na kule kutenganishwa na Mungu kunaondoshwa, unapatanishwa. It's an atonement. Zile haki zote zilizopotea bustani ya Edeni sasa unarudishiwa kwa kuwa umekiendea kiti cha neema. Sasa wewe sikiliza, people sikiliza. Niko kwenye jambo la tatu. Mimi nimesema hivi, hutakati kwa kuwa nyumbani kwenu kuna sabuni, unatakata kwa kuwa unatumia sabuni kuoga na kufulia. Sawa? Yesu amekufa msalabani akafufuka, lakini jehanamu wataenda watu lukuki. Sio kwa sababu wokovu haupo, ni kwa sababu hawajachagua kukiendea kiti cha rehema. Hey!
Ngoja kwanza. Huwezi kuwa umeokoka kwa sababu unaingia kanisani. There is a process. Kama ambavyo mwanafunzi anasoma, anafaulu mitihani yote, lakini hawezi kutangaza huko yeye ni doctor before hiyo doctorate is conferred unto him. Na ili iwe conferred, lazima aende kwa kiti cha chancellor, ainamishe kichwa, chancellor aseme anayoyasema, alafu amvalishe. Vivyo hivyo na wanadamu wana nafasi, wana haki, wamesoma, wamefaulu testi zote. Si wao wamefanya, Yesu amefanya hizo testi kwa ajili yao, na wao ndio wanao graduate, lakini lazima waende kwenye kiti cha neema na rehema. Ukifika pale, anakuvika wokovu, anakuvika ukombozi, anakurudisha kwenye nafasi, anakupatanisha na Mungu, anaondoa kifo juu yako kwa kuwa alikufa. Kwa hiyo Jumapili nikawafundisha namna ya kukiendea kiti cha rehema. It is by being a person of a broken heart. Ni kwa kuvunjika moyo, ni kwa moyo uliovunjika, kwa moyo ulionyenyekea. Ukifika, Yesu anakupa yale ambayo hukuyagharamikia, ila yeye ameyagharamikia kwa ajili yako. Ghafla unainuka, huwazi habari ya kufa, kwa sababu kufa hakupo tena. Okay, kwa hiyo nisema kwamba this is one of our rights and entitlements. Ni haki. Sema dhambi ilituondolea haki kama wana. Wokovu umerudisha ile haki. Ni haki yangu kuishi kama mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu hawekewi mipaka na hii dunia. Anakuwa juu ya constraints za physical realm, ile mipaka ile ya kimwili. Unapokiendea kiti cha neema, unavikwa wokovu ambamo ndani mwake kuna haki ya kuishi as a prince, because he's always the king. Nikasema kukwama na watu wa Mungu kuishi kama watu wa kawaida kuna tokea kwenye kona nyingi. Kona mojawapo ni dini, religion as an organized scheme of how to perform rituals, even though and even if and as of though they are dead. Dini ni mfu, maiti iliyokufa. Haki inayoletwa na wokovu sasa ni pamoja na mtu kuhusiana na Mungu bila kujali elimu, bila kujali jinsia, bila kujali ulikotoka, bila kujali ulibatizwa lini, bila kujali anything. Baada ya msalaba, baada ya kiti cha neema na rehema, haki zote zimekuwa restored and reinstated bila kujali anatoka Haraa kwenye chawa na funza, bila kujali. Hakuna kura ya mtu mmoja, si ya mkubwa, si ya mdogo, si ya ndugu yangu wa damu, sio ya rafiki yangu iliyonifikisha hapa. Ni kura ya msalaba wa Yesu Kristo peke yake. Haki inakuwa functional na operational, inatenda kazi katika wewe unapokiendea kiti. Ziko haki za Wakristo nyingi, lakini mojawapo ni haki ya kuishi kama mshindi. Nimesema nini?
Haki ya kuishi kama mshindi. Nikasema kinachozuia hicho kipengele hakionekani kwenye maisha ya kanisa ni vitu vingi. Kimojawapo ni udini. Udini. Na udini unajenga mazoea. Watu wanazoea. Na watu wenye mazoea hawafanyi chochote kipya. Kitu cha pili ni maarifa. Cha tatu ni maarifa. Kitu kina wewe utakaa hivi tangu Sunday school mpaka unakufa kama hakuna kipya kinachozaliwa kwenye maisha yako. Ili pazaliwe kitu kipya. Kitu kipya sio sentensi zilizokusanywa na kuungwaungwa. Ni matendo yasiyo ya mwanadamu, yaliyo ya Mungu. Ili hayo yatokee, lazima uwe na maarifa. Kwa kitu kimojawapo, kwazo kubwa ni maarifa. Na Mungu alisema watu wake wanaangamizwa. Wana haki ya kutoangamizwa, lakini wanaangamizwa kwa sababu wanakosa maarifa. Miongoni mwa vitu haraka haraka ninavyotaka uelewe, kwa mahali ulipofikia kiroho, kwa hakika kuna mahali umefika. Kwa mahali ulipofikia kiroho, nataka ujue kwamba Mungu hakatai kukutumia. Mungu hakatai kusema na wewe. Mungu hakatai kukufundisha. Mungu hakatai kushirikiana na wewe. Lakini ni wewe ujue ni namna gani Mungu anaoperate. Hiyo ni wewe ujue namna anavyotenda kazi, namna ya kutofautisha Mungu na vitu, Mungu na watu, namna ya kutofautisha cha Mungu na cha kwako, mawazo yako na mawazo ya Mungu, mawazo yako na sauti ya Mungu. If you don't know how to differentiate this, you lose the track. Nasema kwamba kitu cha kwanza nimewafundisha kuhusu maneno. Nikamwambia kwamba this thing is a dynamite. Ni libomu la hatari. Nikasema kwamba upekee wa neno ni kwa sababu ni kanuni ya Mungu, shetani aliiba tu. Nikasema kwamba ukisoma Biblia inafundisha kwamba Mungu anatendaga kwa kutamka kwanza. Nikasema kwamba Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno. Biblia inasema bila neno hapakufanyika kitu. Nikasema kwamba kwa hiyo inaonyesha ili Mungu afanye kitu mahali, usimtafute kwanza yeye, tafuta kwanza neno lake. Ukishashika neno, yeye anafuataga neno, na Biblia inasema amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Lakini kaambia neno la Mungu anaweza akasema na wewe kwenye ndoto. Anaweza akasema na wewe kutumia huu mdomo wangu hapa, unasema vitu vingi, sio vyote vya Mungu. Anaweza akasema na wewe ukisoma Biblia, unafungua tu unaona mbona hili, mbona tofauti, tayari. Kinachofuata, ukishasikia neno, ukishalijua neno, kinachofuata ni kulisadiki. Lazima, you must believe in the word of God. Doesn't matter who brings it to you, but once proven, kama ni ndoto itakuja angalau mara tatu. Kama amepitisha kwa mtu, atapitisha kwa huyu, atapitisha kwa huyu, haitakuja mara moja. Ikija mara moja, lakini itaukamata moyo wako, utajua hii sio kitu ya kawaida. Sasa kitu mimi ninachokufundisha ni kwamba Mungu hafanyi bila neno. Akishatamka neno, Biblia inasema, ni tulisoma Hesabu 23, anasema yeye sio mtu aseme uongo, si mwanadamu ajute, akisema atatenda. Mbingu na nchi zitapita, neno la kinywa chake halipitagi. Na hapo nisikilize people, haijalishi situation. Mungu alimwambia Abrahamu nazaa, ikapita miaka mingi sana. Unajua watu wakisoma Biblia wanasema tu Mungu Ibrahimu akazaa akiwa na miaka 90, 100. Ilikuwa 100. Lakini Mungu alimwahidi Ibrahimu uzazi lini?
Ibrahimu anapotoka Uru wa Wakaldayo, Mungu anapomwambia toka wewe katika ndugu zako, katika nchi yako, Ibrahimu alikuwa na miaka 75. Mungu anapomtoa Ibrahimu, anamtoa kwa ahadi zake, ikiwepo kumpa uzazi. Anakuja kuzaa miaka 25 baadaye. Swali, miaka 25 ya kusubiri, Ibrahimu hakuwa na haki kukata tamaa? Alikuwa nayo, hakuwa nayo? Swali la pili, alizaa hakuzaa? Swali la tatu, situation ilikuwa inaruhusu au hairuhusu? Hairuhusu kwa kuwa wamekuwa vikongwe. Lakini Mungu akiahidi juu ya wewe, juu ya uzazi wako, juu ya mazingira yako, ng'ang'ana na lile neno. Ukishika neno, Mungu wa Wakristo ni Mungu wa neno lake. Neno linamvuta, neno linamfunga, neno. Wakristo waliofundishwa wanamkumbushaga Mungu ahadi zake. Ahadi ni neno. Ukisoma Biblia, unakuta watu wamekariri ahadi, hawakosei. Ukishazikariri, jua namna ya kuzing'ang'ania. Ishi, sikiliza. Kitu ninachosema ni hiki hapa. Mungu ana uwezo wa kutenda kila kitu unachomwomba ili furaha yako itimilike. Lakini kuna kitu kinaitwa vigezo na masharti. Terms and conditions. Unakuta mtu anaimba ahadi zote mwanzo Ufunuo, lakini hataki utakatifu, hataki kuokoka na kuishi wokovu. Ana violate vigezo na masharti, ana invest kwenye kitu ambacho hakitatokea. Hapo mmenielewa? Okay. One of the most calling episodes of our life of discipleship is to be believers. Kwanza ni kuwa waumini, watu wanaoamini katika hilo neno. Mungu anakuambia nimekuweka uwe mfalme. Anayeambiwa ni Gideoni. Gideoni anapoambiwa amewekwa kuwa mfalme, tayari yeye ni mtumwa. Sio tu mtumwa. Saa hiyo neno linapomjilia yuko kwenye maficho, anapepeta ngano chini ya mvungu wa ekevu. Gideoni akaushawishi moyo wake uamini. Wewe, nimesema kama hutakaa uamini neno, hutakaa umwone Mungu. Nimesemaje? Kama hutakaa uamini neno, hutakaa umwone Mungu. Mungu wa Kristo anaonekana, anajulikana, anatambulikana, anaelezeka, anaeleweka kupitia matendo yake. Matendo ya Mungu wetu yanaitwa ishara na ajabu. Kwa nini yanaitwa ishara? Kwa sababu ni juu ya akili za wanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kuyafanya. Kanuni za dunia hii haziwezi. Kwa nini anaitwa ishara? Yale matendo yana indicate, yanaashiria hapa kuna Mungu. Maajabu ni mengi, sio kila ajabu ni ishara. Kule Misri, Musa alipotupa fimbo ikawa nyoka, wachawi, wanajimu, washihiri, waganga, sijui wa nini, wote wakatupa fimbo zikawa nyoka. Zina sura hiyo hiyo, rangi ni moja, ukubwa huo huo, pale chini movement hiyo hiyo. Lakini nyoka wa Musa alipomeza wengine ikawa ni ajabu, lakini pia ikawa ni ishara kwamba kama wachawi wamemezwa, wa waganga wamemezwa, wa washihiri wamemezwa, wa wanajimu wamemezwa, basi huyu wa Musa ni tofauti na hayo yote. Na maisha ya wanadamu yaliishia kwenye hao waganga, washihiri, wa nini, wa nini. Ikawa ishara kwamba Musa yuko na Mungu. Inaeleweka people? Kwa maneno rahisi, wewe, kwa maneno rahisi, kama hakuna muujiza unatokea kwenye maisha yako, ni ngumu tu.
Kuishi kuclaim kwamba unamjua Mungu. Someday some miracle need to be happening in somebody's life. Marko 16:16 anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa jina langu wataombea wagonjwa. Hasemi ni wachungaji watafanya hivyo, anasema ni hao waaminio. We ni hao wafanyao nini? Sikiliza, kwa jina la Yesu watatoa pepo. Kwa jina la Yesu watasema kwa lugha mpya. Kwa jina la Yesu wataponya wagonjwa kwa kuwekea mikono na kuwaombea. Wakati hayo yanatokea, ndipo inakuwa ishara kwamba watu hawa wana Mungu kwenye maisha yao, kwa kuwa kuna matendo ya miujiza. Namna ya kumthibitisha Mungu kwenye maisha yako ni kulisadiki neno lake. Imani ni hakika ya kitu ambacho hata hakipo. Kikisha kuwepo hakiitwi imani, kinaitwa maisha ya mwilini. Hakunaga kuamini kama mazingira sio magumu. Imani ni mahali pa mazingira yanayosema hichi kitu hapa haiwezekani. Narudia, mahali madaktari wanasema huyu hatapona, mahali hali inavyoonyesha hatapona, mahali yeye mwenyewe kila kitu kinakatisha tamaa. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Imani inang'ang'ana na hilo neno. Na kwa vile Mungu ni Mungu wa neno lake, kitakachomleta ni hilo neno lake. Hata kama ni wakufa, ataishi kwa sababu ya neno, sio kwa sababu ya wewe. Unajua kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo palikuwa neno, na yote yalitendeka kupitia neno, na pasipo neno hapakutokea kitu. Huwezi kuamini mahali hakuna ugumu. Kitu ambacho kipo possible, possible. Something that looks easy and possible. You don't need to believe anything about that, because it's there by de facto. Katikati ya wiki wakati nafundisha nikasema Mungu anatendaga mahali shetani anatenda. Mahali shetani amemwaga kazi zake, hapo ndo mahali Mungu anaendaga. Lakini akifika anatafuta anayeamini. Anayeamini juu ya neno lake. Shetani amekosa mshauri. Shetani anatakiwa afunge ofisi. Kama nia ya shetani ni Mungu kutoonekana duniani, afunge ofisi. Kwa vile hawezi, na Mungu hataacha kujitukuza na kujidhihirisha. Hey! Katikati ya wiki nikiwa nafundisha nikasema imani is capable of growth. Kitu cha ajabu. Imani ni kama punje, kama mbegu inaota, inakuwa, inakuwa, inakuwa. Ndio maana tunatofautianaga kwenye levels. Kila mtu ana imani ya kipimo fulani, lakini jinsi mtu anavyoongeza bidii katika kutafuta uso wa Mungu, imani inabadilika. Kwa maneno rahisi, kinachotenda kazi duniani ni neno la Mungu kupitia imani yao waaminio. Unaweza ukaamini wewe, mimi siamini, mimi nikapona kwa imani yako. Kitu cha ajabu sana. Yaani Mungu anashangaza sana. Kwa sababu mwisho wa siku what matters ni neno fulani limeaminiwa, sio nani anaamini. Ikisha kuwa matendo ya Mungu lazima yatokane na mastai, huo ni uganga. Kama kila kitu lazima kipite kwa mastai, huyo sio Mungu, huo ni uganga. Ndio maana miongoni mwa vitu nahangaika navyo ni kufundisha watu wawe na maarifa ili Mungu awatumie, ili kuwe na shuhuda kuhusu matendo ya Mungu yaitwayo ishara na ajabu, ili Mungu ajulikane kuwa ni Mungu wa watu wake, sio Mungu wa mastai. Akawa anafundisha. Mfano huu nimeutumia mara nyingi sana. Akasema kwamba kuna siku alikuja mama fulani, sisahau story yake, nimeisema mara nyingi hapa madhabahuni. Alikuwa hajapata watoto miaka 5. Siku hiyo alipokuja nimwombee, simfahamu, tulikutana mara mbili kwenye maisha yetu. Akaniambia niombee, nimesikia unaombea watu na Mungu anawakumbuka, niombee. Nikamwambia nini? Akasema mimi sipati watoto, huu ni mwaka wa 5 kwenye ndoa. Nikasema nakuombea Wakati nataka, kwa sababu kuna namna ya kumaliza mambo, wakati nataka kumwombea, mimi nikasikia tu kuzuiwa, like niongee naye. Nikamwambia unamwamini Yesu? Akasema namwamini kabisa, mimi namwamini Yesu. Nikamwambia mama, kama unamwamini Yesu hili jambo ni jepesi sana. Kama unamwamini Yesu, unaamini kwamba pamoja na madaktari wamekwambia waliokuambia, unaamini yeye ndio anayeumbaga. Unaamini amesema yasiyowezekana kwa maprofesa wa Muhimbili, kwa yeye yanawezekana. Nikamwambia kama unaamini kweli, saa hii ungeenda zako Kariakoo kununua nguo za mtoto. Kitu mimi ninachokumbuka ni uso wa yule mama, kama ulikuwa yani ulifunguka hivi, nuru fulani. Basi mimi nikasahau, ni kitu cha siku moja. Siku ya siku akanifuata, akaniambia mchungaji, nimemleta yule mtoto. Nikamwambia yupi? Mtoto yupi? Akasema unikumbuke? Nikamwambia sikumbuki. Akaniambia nilikuja ukaniambia niamini niende nikanunue nguo Kariakoo. Nikakumbuka. Nikasema kwa hiyo ulienda kununua nguo? Akasema mimi nilipotoka hapa nilienda kununua nguo. Nikasema usingenunua hapo kwani hamna maduka? Akasema wewe ulisema niende Kariakoo. Nikamwambia The story become interesting. Nikamwambia ukanunua nguo za mtoto gani? Kwa sababu mtoto aliokuja naye ni wa kiume. Akaniambia mtoto wa nguo za mtoto wa kiume. Nikamuuliza ulijuaje? Akaniambia si niliamini. Mimi ndiye niliyekuwa siamini. Mimi ndo nilikuwa nafundishwa imani. Mimi niliongea vitu sivijui. Lakini ile kwamba alienda akanunua nguo za mtoto wa kiume, kwa kuwa imani ni hakika, akawa na hakika anazaa mtoto wa kiume. Akarudi nyumbani na sanduku. Mume wake akapigia ndugu zake simu, akasema huyu ana data, aje huko akae kwa muda, mke wangu ana data hii ya mtoto kuchelewa, mke wangu ana data. Akamwambia mume wake, mimi niko timamu, wewe niache. Ndio. Watu wa imani ukiwaangalia hawajakaa timamu, najua. Lakini Biblia inasema tujapoonekana tumedata, ila njia tunaijua. Yaani hiyo ndio tofauti. Yaani hao watu wa sayansi, wa timamu timamu, kuna vitu vingi wanamisi. Kwa hiyo hakunaga imani ya jumla ya mtu na mume wake. Wakati mume anaona mke amedata, mke anaona mtoto. Anasema mwezi uliofuata akaconceive. Akakaa miezi 9. Amekuja mtoto, ni mtoto wa miezi. Nikasema this thing of imani is complex. Mimi ningeambiwa kanunue zile nguo Kariakoo nisingeenda, kwa kuwa sikuwa na hiyo. Liamini neno la Mungu. Ni ngumu sana kuwa mwombaji kama usome Biblia. Ni ngumu sana kuwa mwombaji kwa kuwa unasoma Biblia kama huamini kilichoandikwa. Ni ngumu sana kuamini kama imani ni kitu cha jumla jumla. Imani ni kitu cha wewe na moyo wako. Shida ni watu wana raha. Watu wana raha, watu hawana shida. Hata shida zikija hawataki kushinda, wanakubali matokeo. Wanaanza kugawa urithi. Huo ni unyonge. Sisi tuna haki imepatikana msalabani ya kuishi kama washindi. Majaribu yakija, tunasimama mbele za Bwana kwa imani. Nikatoa mfano, yule mama leo hayupo. Mfano wa mama ambaye mimi niliamini, yeye hakuamini. Mimi sikujua. Huyo hapa, mletee mic. Mimi niliamini, yeye hakuamini. Mtu akiamini, unaweza ukamwombea asiyeamini na akapokea muujiza. Kwa sababu kinacholeta muujiza wa Mungu ni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu lazima liaminiwe. Sasa anayeamini ni wewe na sio yeye. Na Biblia inasema anayeombea akiamini, anayeombewa hata asipoamini. Sikiliza hii story. Nilitoka katikati ya wiki, mama alikuwepo ya miaka mingi sana. Ni mume wake akayumbishwa dishi, akatelekeza familia miaka 5. Acha watoto, acha mke.
Yuko huko kwa mwanamke aliyemteka. Unaona eh? Kuna saa kuyumba kunatokea. Wakristo wanawahi kuvunja ndoa. Kuyumba kukitokea, wahi msalabani, liamini neno la Bwana. Utavunja ndoa kwa sababu huyo mwanaume sio mtoto wako, na siku mtoto wako ule mzaa ameyumba, utavunja nini? Na wewe ushazoea kuvunja vunja. Siku mtoto wa mwanamke mwenzako ameyumba, ukavunja ndoa. Siku wa kwako ule mzaa ameyumba, utavunja nini? For some reason wanaoyumbaga kwenye ndoa ni sisi wanaume. Ukikuta mwanamke ndo ameyumba, hiyo inaitwa deviation. It's not often. Lakini Biblia inasema mwanamke mpumbavu anavunjaga nyumba kwa mikono yake, mwenye hekima anaijenga. Wanafanyaga nini? Biblia inasema tafuteni wanawake wanaoomboleza. Wanaume hatunaga machozi. Kwa hiyo yule mwanaume akayumba miaka 5 halipi ada ya watoto. Mama anasema akikutana na mke ni ugomvi. Ni sawa. Wakikutana kinawaka.
Ndio, alikuwa akija nyumbani ni ugomvi. Alihama miaka 5, akawa yani hahudumii watoto, anakuja yani mara moja moja tu.
Sawa.
Baadaye yule mama akawa ananung'unika, nikamwambia simama na maombi, angalia watoto wako. Akasema hapana, mimi naona bora niondoke. Nikamwambia ukiondoka watoto ndo watakuwa wale wa mitaani, pambana.
Sasa mume ameondoka na mama anataka kuondoka.
Nikamwambia
Wahanga wanakuwa watu gani hapo?
watoto, nikamwambia simama na maombi. Nikamwambia nishaomba omba, naona kama sipati majibu.
Anasema ameshaomba omba hapati majibu.
Nikamwambia
Ni sawa. Na Biblia inasema ombeni bila kukoma.
omba, nikamwambia
Unaomba mpaka majibu yatokee.
omba kwa bidii. Akasema,
Si kitu aende kwa manabii na kwa maaskofu na kwa mapapa, aende kote. Hata mimi simkatazi. Lakini aendage kwa Yesu kwa kuliamini neno la Yesu.
akaomba kwa
Manabii washindwe, Yesu ni nabii mkuu, hashindwagi.
nikamwambia basi kama hivyo twende huko kwengu ninakosali. Akasema wapi?
Hebu ongea, sijasikia unasemaje?
Nikamwambia twende kanisani kwetu.
Tumefika penyewe. Kwa hiyo akaelekezwa na rafiki yake kuja kanisani kwao.
Akakataa.
Akakataa.
Baadaye amekaa sijui siku hiyo tu akakurupuka akanipigia akaniambia mimi nakuja kanisani kwenu.
Katikati ya wiki, ilikuwa Alhamisi.
Nikamwambia mimi leo nilikuwa mahali nafanya kazi zangu nje site. Nikamwambia sitaenda muda huu, leo siendi, nitaenda kesho. Akaniambia nielekeze. Nikamwelekeza, akaja akafika hapa kwenye saa 5:05. Akakuta mchungaji anaombea na vijana. Akauliza eti mchungaji 2012.
Ilikuwa mwaka gani? Fikiria 2012 ilikuwa nafananaje?
Akaambia mchungaji, akamuuliza vijana huko nje eti mchungaji yupo? Akamwambia yeye yupo sasa hivi yuko kule madhabahuni anaombea, nenda. Akaangalia akanong'oneza huku nyuma eti mchungaji yupi? Akaambia ni yule. Akaangalia akatoka. Akaniambia nimeonyeshwa mchungaji lakini mbona naona kama sio yeye unayenihadithia. Nikamwambia rudi huko huko ndani usiondoke.
Ukambembelezea asiondoke.
Akarudi ndani, akakuta kwanza ndo mnamalizia mnataka kuondoka.
Sasa aliporudi ndani akanielezea scenario yake.
Aliporudi ndani akaja kumfuata mchungaji moja kwa moja.
Alinifuata moja kwa moja. Akaniambia, mume wangu sikusahau, mume wangu ameondoka miaka 5.
Akamueleza
Ameondoka na hati za viwanja na hati ya nyumba. Ameondoka na kadi za gari. Hivyo vitu mimi sijasahau.
kila kitu aliondoka nacho.
Kila kitu aliondoka nacho, si ndio?
Na huyo mwanamke alimchukua ni mdogo wa rafiki yake.
Yesu na Maria. Aliponielezea hiyo story, nikamwambia mwanamke, neno hili si la vikao vya duniani, wacha mbinguni wakakae vikao. Nikamleta hapa.
Ndio.
Si nilimleta hapa?
Umleta madhabahuni ukamwambia anamwamini Yesu, akasema ndio. Ukamwambia piga magoti, ukampigisha hapo.
Nikampigisha magoti hapa. Nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba hii kesi kikao kikae kati ya wewe na malaika zako.
Ukamwambia nyoa. Akaomba, akamaliza, ukamwambia weka sadaka, akaweka, akaondoka.
Lazima uweke na sadaka.
Akasema
Hiyo ilikuwa Alhamisi. Twende kwenye Jumapili.
ilikuwa Alhamisi Nimeshamaliza bwana na mtu wako naondoka. Nikaambia
Akasemaje? Nimeshamaliza na mtu wako.
nishamaliza naondoka. Nikaambia sawa.
Okay. Lakini kitu mimi nilichotaka uone ni kwamba she was totally not believing at all.
Ndio.
Hapakuwa na imani katika huyu mwanamke kabisa. Lakini mimi moyo wangu ulikuwa unasadiki kwamba Mungu anapokea maombi yangu kwa ajili yake.
Nikaambia sawa, tuendelee kuomba. Akaniambia sawa. Tumekaa siku Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Jumapili akaenda kanisani kama kawaida, anafuafua nguo zake, akasikia getini gari inakuja. Kijana kaenda kafungua, mume wake kaingia na gari.
Akaingia na gari.
Kapaki, kaambia kijana nipe funguo pick up, kapewa, kaondoka.
Kaondoka na pick up.
Ndio amekaa kama masaa mawili matatu hivi. Akaingia ana vitu, ana friji, ana jiko, ana vitu,
Hiyo story si mnakumbuka? Akaingia na pick up ikiwa imejaa vitu. Lakini kulikuwa na vitu interesting kwenye pick up.
ana jiko,
Kulikuwa na nini na nini kwenye pick up?
aliingia na friji tu mpya lakini used.
Nini?
Yaani friji mpya lakini used. Nikasema mbona friji mpya? Kwenda kuangalia kuna na vitu ndani, kuna vinywaji, kuna bia, kuna soda, kuna yani kuna vitu vimegongana gongana humo, system hivyo hivyo.
Okay. Lakini huyu jamaa alikuwa huyo kahaba alikuwa amefunguliwa duka Kariakoo la spare.
Ana vitu la spare. Baadaye
Kahaba akanyang'anywa duka, mke akakabidhiwa duka,
akamwomba msamaha,
akamwomba msamaha.
basi
Saa hii wanakula nchi, eti wanasema walienda China.
akawaambia
Yaani walipotoka tu hapo wakaenda China kununua mzigo, nchi ikafungwa.
baada ya hapo alikuwa asafiri naye hata siku moja.
Alikuwa safiri naye hata siku moja.
Kamtafutia passport chap chap, wakaenda.
Akamkatia passport, alafu
Kamtafutia visa wakaenda. Sasa walivyoenda ni wakakuta wakiwa huko, kukawa wakati ule ndege hazitui nani, kuna cloud ya
Kwa hiyo ni Mungu tu. Yaani thamani ya ndoa ni ndoa tu. Lakini nchi, dunia ikasimama kwa miezi mitatu ili huyu jamaa akae na mke wake. Kwa sasa wako China wafanye nini? Wanaamka pamoja, wanalala pamoja, ndio wakafahamiana.
kabisa
Hakuna udhuru kwa kuwa hakuna pa kusafiri, ndege haziruki.
kabisa.
Sio walisimamisha uchumi wa dunia nzima. Mimi nakufundisha kitakacho kufanya uondoke kwenye kawaida sio kanuni za hii dunia, ni imani. Miongoni mwa vitu vigumu duniani, hata sio kukata roho, kuamini ni kitu kigumu. Moyo unabisha, moyo ni mbishi, mpaka wanafunzi wanamwambia Yesu, tunaamini, tusaidie kutokuamini. Ina maana huku moyo, yani huku mifumo yangu mimi mastai ni roho inataka, lakini huku kwenye nafsi kuna kukataa, impossible. Hii ni ngumu, hii itawezekanaje? Hii hapana. Ongea na moyo wako, mwambie moyo wangu, shika adabu zako zote. Mpaka Daudi anagombana na moyo, anamwambia kwa nini unainama? Mtumaini Mungu. Ina maana moyo unakataa kumtumaini Mungu. Kwa nini Biblia inasema ajionavyo mtu ndani mwake, mtu ndani mwake, ndani mwake ni kwenye moyo. Moyo ukishasema hii haiwezekani, imeisha. Lazimisha moyo usikuwekee mipaka. Nilikuwa nasema Mungu anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu yoyote. Nilikuwa nasema kwamba kwanza ni ngumu, ngumu sana. Lakini lazima uwe desperate, lazima moyo wake moto ndani. Unataka kitu fulani. Haitokei kirahisi rahisi. Ni hatua lazima tuifikirie. Biblia inasema tutakuwa katika cheo cha imani hata kufikiria, tutakuwa kiimani hata kufikiria utimilifu wa cheo cha Kristo. Wewe sikiliza. Mungu atasema na wewe. Sawa? Mungu atathibitisha neno lake kupitia wewe au kwako. Haimaanishi hiyo ndo kila kitu. It's just a bit in the whole sea of water. Anza mahali fulani. Utanyanyasika humu duniani. Leo nenda na hayo. Yesu, makofi mengi. Nataka tuishi kama watoto wa Mungu.
Nafundisha mambo haya ili twende kwenye hatua ya kujifunza habari za Roho Mtakatifu na kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu na kujua karama za Roho Mtakatifu. Watu kuwe na encounters. Mungu atokee huko au huko au huko au hapa. Sio lazima atokee tu hapa. Kwa sisi wote ni makuhani wake. Hivi vitu ninavyofundisha usipuuzie. Vitatusaidia tunapoenda kwenye ajenda ya Roho Mtakatifu. Baba tunamjua, Mwana tunamjua kwa habari na kwa kazi zao. Roho Mtakatifu bado. Si nimewafundisha? Na pale mwanzo niliwahusia. Si mna mahusia mliyapokea? Si mtaheshimu ndoa? Si mtaacha kuvunja? Kila ndoa ni njema. Kila ndoa ipewe nafasi. Hata kama ni lazima ivunjike, kama haijavunjika ipeni nafasi tena. Give a chance to that family, wedlock, marriage. The Lord is doing something. Kuna kitu Mungu anafanya kwenye eneo la ndoa. Hallelujah. Kuna siri ya ajabu katika damu yake. Ni siri kuu. Kitu damu ya Yesu inafanya, kitu kifo cha Yesu kimefanya ni kutuokoa. Kifo cha Yesu kilituokoa. Kitu damu ya Yesu inafanya ni kutukomboa. Kuokolewa is a one shot thing. Kukombolewa, it's a lifelong process. Lakini miongoni mwa makubwa ambamo damu ya Yesu inatukomboa ni kwenye makucha, mamlaka, mikono, nguvu, utawala wa miungu. Miungu. Kazi ya miungu ni kuachilia mateso. Siku Mungu anaenda kukomesha mateso kule Misri, jambo la mwisho lililotokea ili mateso yakome, alisema nitapita katika nchi yote ya Misri na nitahukumu miungu yote. Inamaanisha ile miungu ndio ilikuwa inatesa wana wa Israeli. Hata leo, hata sasa, saa hii ninavyoongea, miungu ingali ikitenda kazi kwa namna ya ajabu. Eneo nyeti sana ambalo linakuwa constantly under attack ni ndoa na uchumi. Ndoa na uchumi, ndoa na uchumi. Kumbuka, ndoa ni chanzo cha kila kitu, lakini uchumi is our strength and stability. We are strong and stable when we are financially sound. Ukiyumbishwa kwenye uchumi utayumba tu. Utavumilia, utakopa, utaomba, mwisho wa siku utatapeli. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako nakombolewa. Tuna agano mimi na wewe kupitia damu yako. Mwasisi wa agano ni wewe, mnufaika mkuu ni mimi. Uhimidiwe e Bwana, kwa kuwa damu yako ilipewa kuwa na kinywa tena chenye kunena, ikapewa na kauli. Kwa hiyo ni damu inenayo na ikinena mema. Mchana wa leo moyo wangu Unamwadhimisha Bwana kwa kuwa amenitendea. Umenitendea, umenitendea. Umenikirimu na kunifadhili, umenirehemu. Sema Bwana Yesu, kwa hiyo msaada wangu ni katika jina lako. Nguvu zangu za kunipa kushinda ni katika damu yako. Damu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa ajili ya ndoa yangu. Tamka tu, kwa ajili ya ndoa yangu. Hata kama wewe ushakuwa kikongwe, sema kwa ajili ya ndoa yangu. Tamkia watoto wako, kwa ajili ya uchumi wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya uchumi wangu. E miungu, e miungu, e miungu ya nchi, e miungu ya nchi hii, e miungu ya nchi hii, e miungu ya ukoo wangu, upande wa baba, upande wa mama, damu ya Yesu inawalipa kwa jina la Yesu. Rikasaka roshi rikika ribo sa. Asante Yesu kwa damu yako. Isingekuwa damu yako tungekimbilia wapi? Isingekuwa damu yako ningekuwa wapi? Asante kwa ajili ya damu yako. Sikiliza, ndoa sio kitu chepesi. Ndoa ni kitu chepesi saa mmependana na kutamaniana. Hakuna kitu mnataka zaidi ya kuwa pamoja. Kisha ingia kwenye ndoa, sauti ya mwenzako inaweza ikawa sumu kwenye sikio lako. Sauti yake tu, hajafanya kitu, sauti yake tu. Ngumu sana kuelewa, lakini mimi niko kwenye ndoa. Na sio kwamba anakuwa amekukosea, ni mahali miungu ya kwenu inaangalia ili kufisha destiny yako. Ndoa na uchumi. Akiwashindwa kwenye ndoa anapiga hela, akipiga hela kuna siku mtagombana tu. Alafu utasema nilipokuwa na hela alikuwa ananiheshimu, sasa hivi nimeyumba, basi sina heshima tena. Kwa damu yake. Twende.
Damu ya Yesu kombolewa, twapata uzima, mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo.
Risa Roshi Ribosa.
Oh, kwa damu,
Kwa damu yake, damu ya Yesu twaokolewa, twapata uzima, mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo.
damu twakombolewa, twapata uzima, mwili ni agano, damu ima kwa damu,
Kwa damu yake, damu ya Yesu twaokolewa, twapata uzima, mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo.
twapata mwili na damu, damu Kwa damu
Kwa damu ya
yake,
Yesu twaokolewa, twapata uzima, mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo.
twakombolewa, twapata uzima, mwili na damu yake, damu Tena kwa damu,
Kwa Yake ya Yesu twaokolewa, twapata uzima mwili na damu yake, ndiyo letu sote.
Damu ya twapata uzima, mwili na damu yake. Yeah, kwa damu, damu ya Yesu
Kwa damu ya Yesu
twakombolewa, twapata uzima, mwili na damu yake. Yeah. Yeah. Yesu Kristo.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Ee Bwana, kwa habari ya ndoa iwayo yoyote ya mtu yeyote wa KKKT Kimara aliyeko hapa, hata yule anayefuatilia ibada hii, Ee Bwana, wewe umenena kwa habari ya ndoa kwamba iheshimiwe na isivunjike, kwa kuwa ni mali yako. Zilizovunjika ni nyingi sana, zilizokosa kuheshimiwa ni nyingi sana, nawe ukaghadhabika. E Bwana, nanyenyekea mbele zako, rehemu. Damu ya Yesu inene mema kwenye eneo la ndoa. Ndoa za KKKT Kimara zikapate rehema kwa Bwana. Ndoa isiwe mahali pa machozi, pa maumivu, pa mateso, pa kuchoshwa na kukatishwa tamaa. Ndoa ikawe mahali pa moyo wa mtu kupumzika na mahali Mungu anapoonekana. Zirehemu ndoa za kwetu zilizoko na zinazokuja, zirehemu e Bwana. Ndoa zilizovunjika ukazitafute tena, ndoa zilizosambaratika ukazikusanye tena, ndoa zilizozuiwa ukazirehemu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana, neno lako ni la kweli. Kwa habari ya uchumi, hatutakopa, tutakopesha, hatutakuwa ombaomba. Kwa habari ya jasho letu halitaliwa na mgeni. Kwa habari ya uchumi, hatutaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka. Kumbuka neno lako. Wewe ni Mungu wa neno lako. Kumbuka neno lako. Wewe ni Mungu wa neno lako. Kumbuka neno lako. Sema, damu ya Yesu ifanye vita na yule nyoka wa mauti, yule ainukae ninapofikia hatua ya kupokea mema ya mbingu. Yule nyoka, yule wa vichwa saba, yule nyoka wa uharibifu aharibiwe kwa damu ya Yesu. Sema, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, wale ng'ombe wa kiroho wanaoibukaga kwenye ndoto, wale ng'ombe wenye mapembe wafanyao vita na maisha yangu, na kila wakiibuka maisha yangu yanavurugika. Sema, kwa damu ya Yesu nina agano na wewe. Kwa damu yako nina agano, agano la kuhurumiwa, agano la kusaidiwa, agano la kuvikwa haki, agano la kuheshimishwa kwa jina la Yesu. Sema, kwa damu ya Yesu, ile zinaa inukayo kufisha macho ya kiroho, kufisha neema kwenye maombi na ibada, kuinua ubutu na ukaufu na ubumbuwazi. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Lile pando mene mene tekeli na peresi kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Kile chakula cha kwao cha kuzimu kiniinuliacho mauti na magonjwa, leo nasimamisha ukuta wa moto. Nasimamisha ukuta wa moto kati ya mimi na chakula chao. Hakitainuka, hakitainuka kiniletee dhiki na mateso na umaskini na ufukara na aibu kwenye uchumi na kwenye ndoa, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai, tulia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Iwe vita, iwe vita kila mahali mauti ilipokaa kupiga ndoa. Yes. Hata kama ushakuwa huna mpango tena na ndoa kwa kuwa msimu umepita, si una watoto, shika kidole cha pete, wewe shika tu hivi. Shikilia tu hapo. Baba, ninaita damu yako juu ya ndoa za kanisa lako. Baba, ninaita damu yako juu ya ndoa. Baba, rehemu kwa habari ya ndoa. Baba, ponya ndoa. Mioyo ya wanandoa imechanika mno, inatoka damu na usaha, kwa sababu miungu imeenda kufanya vita hapo. Mungu umesema tulipochagua miungu palikuwa na vita malangoni. Likumbuke lango la ndoa leo, rehemu he Bwana. Shida sio mume, shida sio mke, shida ni mauti na kuzimu kupitia madhabahu za miungu iliyowahi kuabudiwa huko kale. Lakini kwa kuwa damu ya Yesu ni ya kale zaidi kuliko ukale, ninaomba hiyo damu ya Yesu ipite kwenye kila ndoa. Baba, ninaomba kukawe na vigelegele, matanga yakakome. Kumekuwepo na misiba, kumekuwepo na matanga, pamekuwepo machozi. Oh, kumekuwepo hata na haja na nia ya watu kujiua, kwa kuwa ndoa zimegeuka kuwa jehanamu ya moto na mateso. Ninaomba Jehova Baba wa rehema, tembelea kwenye hii nyumba, tembelea kwenye hii familia, tembelea huko ukawasaidie, ukaseme nao, ukawasaidie, ukaponye na kuganga mioyo yao. Ninaomba Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba ukarehemu kwenye mlango wa uchumi. Naomba damu ya Yesu ikafanya mafuriko huko kwenye mlango wa uchumi, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, neno lako ni amini na ni la kweli. Hapatakuwa na ishara, hapatakuwa na mawingu, hapatakuwa na ngurumo, hapatakuwa na radi, hapatakuwa na umeme wa mvua wala upinde wa mvua, lakini bonde litajaa maji. Bonde litajaa maji. Bonde linaloitwa uchumi wangu litajaa maji. Bonde linaloitwa ndoa yangu litajaa maji. Bonde linaloitwa utumishi wangu litajaa maji kwa damu ya Yesu. Hata kama imejulikana hutaolewa wala hutaoa, sikiliza neno la Bwana. Hakutakuwa na ishara, lakini bonde litajaa maji. Unaolewa na unaoa. Yes, in the name of Jesus. Kama unaelewa na kama unajua kuamini, mpe Yesu makofi ya asante. Maisha yetu yatabarika.
Yatabarikiwa, yatabadilika siku baada ya siku, hatua baada ya hatua, mtu baada ya mwingine. Badiliko litatokea mahali linapohitajika kwenye kona ya maisha yako. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nimejiweka wakfu, nimejidhabihu kwa Bwana. Mimi ni uzao wa Bwana kwa gharama ya huo msalaba. Mimi ni mali yake, na kwa sababu hii hakuna pando la kuzimu litakaa ndani yangu, kwa kuwa mwili wangu nao ni hekalu lake takatifu. Kwa damu ya Yesu aliye hai, kila pando la uharibifu nililolishwa, nililonyweshwa, nililonusishwa, nililogusa, lakini ni pando la kuzimu, kwa damu ya Yesu aliye hai, leo ni siku ya mwisho, na saa hii ndiyo saa, na saa hii ndiyo saa ya hilo pando kufa, kubomoka, kung'oka, kufutika, kuharibika kwa damu ya Yesu. Kila nilicholishwa na kimekuwa kwazo, kimekuwa mwiba, kimekuwa mwiba, kimekuwa mtego, kimekuwa wavu, leo leo mbele za uso wako Mwokozi wa maisha yangu Yesu Kristo Bwana wangu, leo na iwe mwisho. Kila cha kwao kichomoke ndani mwangu kwa damu ya Yesu. Kiti chako cha rehema
Ema nakitazama
na kitazama
magoti
mako
napiga pale nisamehewe. Kiti chako,
kiti chako cha rehema
chako cha rehema na
kitazama. Sante Yesu.
magoti
Magoti piga pale
napiga pale nisamewe. Hey.
samehewe.
Ita Yesu, Yesu
Yesu, Yesu,
unisikie
unisikie. Sante Yesu, Sante Yesu. Na pozu
unapozuru wengine, usinipite Baba.
wengine si.
Hey! Ita Yesu,
Oh Yesu, Yesu, oh Yesu,
unisikie Baba,
unisikie. Endeleeni kuombea, endelea kuombea mpaka sisi tumalize.
unapo
Unapozuru
Baba, usinipite Yesu.
wengine, si umfariji peke yako,
Yesu mfariji peke yako,
umfariji
Baba yangu,
peke yako na mwingine.
sina mwingine Baba
Asante.
hapa duniani pote
Hapa duniani pote
ila wewe tu.
tu
Umfariji baba yangu,
umfariji peke yako na
fariji wangu, sina mwingine.
Hapa duniani pote,
Hapa duniani pote,
ila wewe tu.
wewe
Ita Yesu,
Yesu, Yesu,
unisikie
unisikie
unapo
na
Yesu wangu, usinipite Baba.
wengi si. Hebu mombe Mungu, omba rehema. Omba rehema kama mzazi, omba rehema mbele zake, mwambie rehemu tu. Mbona neno kama hili litukie? Mbona ni neno gumu? Mbona ni kubwa? Hebu picha ya huyu mtoto nimemsimamisha mbele zenu makusudi. Hebu picha yake ikae ndani mwako kwamba apite kwenye njia hii kweli. Mbona tunaye Bwana ndiye Kristo? Mbona yeye alilipa fidia? Mbona aligharamika? Mbona yeye alipigwa? Mbona aibu yetu alibeba? Yeye aliaibika kwa badala yetu. Kwa nini aibu isimame juu yetu kupitia uzao wetu? Mwambie Bwana hapana, mwambie neno hili hapana. Mwambie kumbuka msalaba, mwambie kumbuka Goligota, mwambie kumbuka Kalvari, mwambie kumbuka ile aibu, mwambie kumbuka mapigo, mwambie kumbuka yale mashtumu, mwambie rehemu juu ya miungu, miungu ipoteze haki juu ya mtoto huyu wa kike kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe utendaye mambo makuu, wewe utendaye mambo yasiyohesabika wala kuelezeka wala kufikirika wala kujulikana, wewe uwezaye kurehemu, maana kiti chako ni cha rehema. Mauti imeingia nyumbani mwetu kupitia madirishani na kushambulia uzao na urithi wako. E Bwana, kumbuka rehema kwa jina la Yesu. Kumbuka rehema Baba, kumbuka, kumbuka, kumbuka Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka Roho wa Baba, Roho wa amani, Bwana wa uzima. Tunalia Aba kwako, miguuni mwako, maana hatuna Bwana mwingine. Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. E Bwana, ukaondoe matanga na machozi kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 5 kwamba wewe ndiwe uwainuae hao walio chini, wewe ndiwe umtukuzae huyo aliyeko katika matanga ili apate kuwa salama. Kumbuka huyu mzao, kumbuka huyu binti, kumbuka mtoto huyu, kumbuka, kumbuka kurehemu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, sema: E Bwana, hatujawahi kuwa na Mungu ila wewe peke yako. Hatujawahi kuwa wakamilifu, tumeishi katika mapungufu, katika kuanguka, katika kushindwa, katika dhambi na uchafu wa kila namna. Hatustahili mema yako sisi na vizazi vyetu, lakini tunakujia chini ya msalaba wako. E Bwana, kumbuka rehema, mrehemu huyu mmoja, na kwa namna yake ukarehemu uzao wetu wote katika jina la Yesu. Ndani ya siku hizi tatu, e Bwana, wewe usiyeshindwa neno, ukatukumbuke katika baraza lako la mbinguni, tukawe ajenda sisi wa KKKT Kimara, tukawe ajenda yako katika kikao cha mbinguni, ukatupigie kura. Wewe ni mdhamini wetu, wewe ni mtetezi wetu, wewe ni Mungu wetu, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu makofi yaliyo hai. Haleluya. Asante. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Ikawe hivyo kwako nilivyonena kwako, uingiapo na utokapo, kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.